Yani farasi akikimbia akiwa na kiwi, kiwa ni mata kimbiwa, hutiwa lijamu. Kutiwa lijamu ni kutiwa cheni akaongozeka. Basi nafsi yangu imepotea, nani ambaye kwamba atanirudisha? Ndio wakati mmoja ashio bisheyudhkar, wakati mmoja jua alipanda punda, muda ule punda kama ameshikana kiwi kimbia, jua sura anaposimamisha akaole punda ukimbia enda naye. Jamaa akamuuliza jua punda ndio wapi wewe? Hukupeleka wapi? Akamwambia ile swala muulize punda yeye ndio ajuao. Maana yeye ndio unipeleke sio nipeleka wapi? Kwa muulize yeye atakwambia ananipeleka wapi? Fala taru bil maasi, usitake kwa maasia kasra shahwatiha, kuvunda ile shahwa yake. Inna ta'ama, hakika kile chakula, yuqawi, hutilia nguvu shahwatan nahimi, yani ile shahwa, matamanio ya roho, yani ile nafsi yako ikiwa fanya maasia usitake kuivunda kwa ghafla, jaribu kuivunda polepole, kwa sababu ukiivunda kwa ghafla basi ndio itakupoteza zaidi. Maana nafsi yako ikiwa fanya maasia jaribu kuata. Mfano wewe watumia sigara kila siku, watumia pakti moja, useme basi mimi nitaacha sigara sitovuta kabisa. Siku ya pili utavuta pakti mbili wewe. Jaribu kuata sigara moja, ukizoea hata nyingine, hata nyingine, mpaka ukitamaka utaona umeweza kuata. Ndio bwana mmoja mwanachuoni aliulizwa kuhusu haya marungi ni halali ama ni haramu? Akasema kuna ikhtilafu ya wanazuoni, wengine wanasema ni halali, wengine wanasema ni haramu. Akasema basi masala mafupi, mimi nitatumia marungi mpaka wanazuoni watakapokuafikiana. Wakisema ni halali basi wanaendelea, wakisema ni haramu tawata. Fala taru, sitaki bil maasi, kwa maasia, kasra shahwatiha, kuvunda ile shahwa yake. Inna tuama, hakika kile chakula, yuqawi, hutilia nguvu shahwatan naimi, matamanio ya roho. Maana yule mtu aketi na ndaa sana, mtofauti ya mtu keti na ndaa na mtu kula. Wewe kila hata ukiona chakula utakuwa huna haja nacho sana, lakini ukiketi na ndaa ukipata chakula wa namna gani utakuwa rafu kweli kweli. Wanafsu, na ile nafsi, katifli, ni kama mtoto mdogo. Wanafsu, na nafsi, katifli, kama mtoto mdogo. In tuhmilhu, ukiyata, shaba hukua, ala hubbi radhai, juu ya kupenda kunyonya. Maana nafsi ni kama mtoto mdogo, nafsi ni kama mtoto mdogo, ukiwata juu ya kupenda kunyonya hukua. Shaba ala hubbi radhai, hukua katika kupenda kunyonya. Wa intaftimu, na ukiwatisha, yamfatimi, huwata. Maana nafsi kama mtoto mdogo, nafsi ukizoezesha twaa huzoea, ukizoezesha maasi huzoea. Ni kama mtoto mdogo. Wewe nitakupa mfano, ikiwa hujui kula marungi, ukijizoezesha kula marungi utakuwa kila marungi. Ukiwa hujui kuvuta sigara, ukizoezesha kuvuta sigara utavuta. Na hivyo hivyo nafsi yako ukizoezesha twaa na pia hukua. Ukizoezesha kufanya twaa itafanya twaa. Ukizoezesha swala, saumu, watu ni kupigana na ile nafsi yake. Maana nafsi vile unavyozoezesha ndio inavyozoezea. Ni kama mfano alimabusiri, kama mfano mtoto. Mtoto ukimzoezesha kumpa tupa, utaona watoto wengine miaka 5 wakienda kwao mpaka apate tupa ya maziwa wanwe. Miaka 5 anatupa maziwa. Wengine washazoea wakienda kwao mpaka walale kwenye mapaja ya mamao, halali mpaka aende akalazwe na mamake. Ewa ndio utaona wale wengine wasiokuwa Waislamu, utaona watoto wao huwekea rumu zao. Mtoto kuanzia mdogo huzoea kulala peke yake, lakini utaona watoto wengine miji mizima mpaka alale ubavuni wa mamake, atuogopa kulala peke yake. Fasrif, pondoa, yani ikalize mbali, hawaha, yale mapendeleo ya nafsi. Wahadhir, tena tahadhari, antuwaliahu, kuitawalisha yona, kuitawalisha yani kuitwii. Innal hawa, yani tahadharisha kutwii ile hawa. Innal hawa, hakika ile hawa kule kupenda, matawala, kukitawali. Ile hawa ikikutawali wewe, yusmi huua au yasimi, ama hutia aibu. Ngale kilma tu yusmi kuua, yasimi ni kutia aibu. Yani mtu yote akifuata hawa yake, basi ajue mambo mawili atapata.
Ima atamuua, yani utafuata hawa, utazini utazini mpaka utapata maradhi hayo, unaingia utakufa. Utalewa utalewa mpaka utapata maradhi yatakuwa. Make maasi yote, madhambi yote yana madhara. Ima atakuwa au yasima atakutia aibu. Utampenda mwanamke, utampenda mwida, utakuja ukashifika. Utakuja kupenda mwanamke, utazini naye, atapata mimba, itakuwa ni zara. Utampenda mwanamke, utafanya maasi, mwida utakuja kuonekana, utakuja kukutwa live. Na mwizi ni 40, ikifika 40 yako utashikwa, ukijepa utashikwa. Ndio wakati mmoja Sayyidina Ali alishikwa mwizi wakati wake. Sayyidina Ali akamuuliza, wewe toka ujepe mara ngapi? Akamwambia Sayyidina Ali, hii ni mara ya kwanza mimi kujepa. Sayyidina Ali akamwambia haiwezekani. Sema kweli, mara kwanza. Sayyidina Ali akamwambia, mwizi ukatwa mkono, mimi nitakata shingo yako. Niambie ni mara ngapi kujepa? Ule mtu akafikiria, akamwambia Ali, bwana, mara 40 kujepa. Akamwambia umeona, basi 40 yako nini? Wewe mwizi utaketi, utajepa, utajepa, lakini kuna siku utakuja kusakiwa, utakuja kushikwa, ndio utajua. Utazini, utakuja kupatikana maradhi, hapo ndio utajua sasa, kumbe ni zina. Maana mwisho wa uzinifu ni maradhi, mwisho wa wizi ni kushikwa. Wewe utajepa kidogo kidogo, mwisho utakuja kushikwa, umeshikwa na viatu, umeshikwa na kitu. Waraiha, na itunge hiyo nafsi yako. Waya nayo fil a'mali, katika amali, katika kufanya amali, saimani, yenye kulisha. Yaani ukiona amali, ukiona nafsi yako yafanya mema, basi jaribu kuitunga, jaribu kujitunga sana, kwa sababu waweza kufanya amali mwida katika zile amali ukafanya ria. Zile amali ukiona ngoja mfanye na ria, ngoja nitie na ria, ukapata madhambi ukapomosha zote. Ndio ule mtu mmoja kwa kufanya ibada sana, kuswali, kusoma Qur'ani, ushika tasbih, siku hiyo waswali, watu wakaanza kumsifu, oh, mashallah, mwangalia leo swali, mwangalia leo ameshika dini. Basi yule bwana katikati ya swala alivunja swala kama jamaa, na kufunga ufunga pia, msione uswali tu mimi. Akaingia katika nini? Ria. Make warai itunge hiyo nafsi, waya fil amali saimatu, nao ni katika amali yenye kulisha. Wa in hiya, ikiwa hiyo istahlatil mar'a, imeona tamu kulisha, fala tusimi, usiilishe tena. Ukiona nafsi yako imeona raha, jaribu kuepusha, jaribu kufanya kando. Maana nafsi lazima uitunge sana. Ndio wale wanazuoni akasema nafsi yetu tulipata taabu kuifanyisha twaa, lakini kisha baada ya kuzoea twaa tukaona raha. Maana nafsi utakufanya twaa utapata shida sana, lakini kisha utaona raha. Kwa hiyo nafsi nataka uitunge katika kufanya twaa. Ukiona twaa zimezidi, jaribu kuzifita. Ndio utaona wale salafu saleh ibada zao nyingi zilikuwa nyumbani wakifanya kwa siri, sadaka zao nyingi zilikuwa kwa siri, kwa sababu ukifanya mambo sana kisha ataka kusifiwa, wataka ushukuriwe. Ndio kama ule mmoja, kuna watu watatu walijenga msikiti, Ibrahim na Musa na Muhammad. Walipojenga ule msikiti, basi kwa kila siku ya Juma ule imamu husoma sabisma sufi Ibrahima wa Musa. Muda ule Muhammad alimuita bwana, Imam, mbona unitaji na mimi pia ndio nimejenga ule msikiti? Kwa hiyo usiponitaja mshahara sitokupa tena mimi. Ikabidi ule imamu akisoma sabisma sufi Ibrahima wa Musa wa Muhammad, akaongeza make kam hasanat. Na watu tokea kisa hichi kimetokea sehemu za kwetu huku. Bwana mmoja alikuwa akimsaidia mwalimu mshahara na mtoto wake akisoma pale madrasa. Muda alipofika wakati wa mitihani, ule mzazi akamuuliza mwalimu, vipi mtoto wangu? Ah, mtoto wako amefeli bwana. Akamwambia wewe jichunge sana mwalimu, usipomtaja mtoto wangu katika hafla basi sikupi tena mshahara mimi. Ikabidi leo anamtaja hata kama mfeli, mara wengine upata zawadi za kufeli pia. Kam hasanat, mara ngapi imekuwa uzuri, ladhatan lilmari, ile ladha kwa mtu katila tanyekuwa. Mara ngapi ile ladha hukua, ile raha na ile ladha hukua. Kila tamu haifai kuwa tamu na kila mno haifai kuwa mno. Kitu kia mno sana huwa. Angalia, kumwingilia mwanamke ni ladha, lakini ukiingilia sana utakufa. Wewe ukifanya kijogoo sana basi utakufa shehe. Baba ule kisiji umri wake ni fupi kwa sababu ya kuingilia sana. Mmoja profesa mkubwa filosofu Katika mafalsafa Farabi alikuwa akipenda sana kuingilia, alikufa. Makili ladha. Na ukipenda kula sana utakufa shekhe. Fa inna jamia al-amradhi min ashiba, maradhi mingi yatokana na shibe. Maki wewe ukila kama huna break utakufa shekhe. Maki wengine hula ima sahani imalizike ama yeye amalizike, lakini hakuna la tatu. Hana cha kushiba yeye. Mpaka inuliwe basi mwana basi luka. Yeye kila saa akiuliza halimtalati sema nini? Hal min mazid. Ije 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 tu yeye. Mpaka ile mtu kuangalia labda una pepa bagi wavuni, kumbe kuna chochote. Kumbe pepa bagi iko tumboni huko. Min haythu namna lam yadri, asojua anna summa, kwa ile sumu fi dasami, iko katika zinono. Ile sumu katika zinono, kila zitu zizuri ndio zina madhara zaidi. Kila zile zizuri ziko zina zinono. Maradhi mingi kutokana katika zinono. Lao kala zakula za hivi hivi tu, zakula za kuchemsha, zakula za nini, basi utaona madhara yake ni madogo kuliko kula zakula zile zizuri zile za mafuta, zile za manini, hizo zilizotoa na madawa na manini, zina madhara zaidi. Wakhsha dasaisa, ogopa zitimbi, min jui, kutokana na ndaa, wa mishiba, ina kutokana na shibe. Ogopa ndaa, ogopa shibe, zote zina madhara kwa binadamu. Mwanadamu akiwa na ndaa ndo hujepa, akiwa na ndaa ndo huzini, akiwa na ndaa ndo hufanya madhambi, akiwa na ndaa ndo wasari, wa mishiba ina kishiba pia. Wakisha kushiba tena ndo huzengea, kisha kushiba ndo huzengea wanawake, kisha kushiba ndo huzengea marungi, kisha kushiba ndo huzengea hiti. Kwa hivyo ndaa na shibe kwa binadamu zote ni madhara. Mwanadamu akishiba huwa ni madhara, na akiwa na ndaa huwa ni madhara zaidi. Na Mwenyezi Mungu anasema kalla innal insana la yatgha an ra'ahu istaghna. Mwanadamu tupa mpaka kujiona nazo ndio zengia wanawake, na wanawake mzengia mwenye senti. Wewe ukiwa senti wanawake hakutaki mwana. Hata ukawa vipi ukaa hekta swa, lakini una chako anaja na wewe. Lakini ukawa wewe huna sura na chochote na senti atapigania mwana. Watu hawaoni ule ubaya wako hawaoni kwa senti, na ule uzuri wako hawaoni kama huna senti. Waweza kuwa kipara wewe, wanawake kwa kupigania kwa kile kipara chako. Naweza kukata English kukata kama wale wanajeshi wa Amerika pale, wanawake kuona kutemea mate swa. Maka sisi mabarobaro hughurika kwa nyele, unaenda ukifarakata kishungi wewe, ukiweka nini ndio wanawake kupigania wewe. Wanawake wanataka nyele, nyele uliwe hizo. Faruba mahmasati, mara nyingine ndaa sharu min atukhami, ni mbaya zaidi kushinda kuzimbizwa, kurombezwa. Mara nyingine ile ndaa huu mtu fanya madhambi zaidi kushinda kushiba. Maana wewe ukishiba ngao utakwenda kulala, lakini ukiwa na ndaa utazengeta, utapata wapi mimi? Nitampa kura nani? Nitamjepia nani? Wastafrighi dama, taka kumimina tozi min aini, kutokana na jito, kad imtalaat, limejaza, min almaharimi, kutokana na mambo haramu. Yani lia kulingana na yale makosa waliokuwa nayo. Mimina tozi sio na jito limejaa haramu. Wewe kufanya madhambi ulilie Mwenyezi Mungu, kumbuka makosa yako. Walzam, tena jilazimu, himyatan nadami, miko ya kujuta. Huku kujuta kuna miko yake, miko yake kuna adabu zake. Usifanye tena ile masia na ujute na uazimie kwa kutorudia tena. Mtu akilia, kule kulia ndio msamaha. Kuna madhambi mengine Mwenyezi Mungu kusamehe ukilia, huku ni imani kusikitikia. Ndio Mtume akasema haingii motoni mtu aliolia kwa sababu ya kumwogopa Mwenyezi Mungu. Ndio mato matatu ataingia motoni: mwenye kujizuia na haramu, na mwenye kulia kwa sababu ya Mwenyezi Mungu, na mwenye kulinda baada tahrusu fi sabilillah, kulinda mali ya Uislamu kwa sababu ya Mwenyezi Mungu. Wa khalifu nafsa, khalifu nafsi, wa shaytana, tena na mkhalifu shetani. Nafsi na shetani yatakayo khalifu, waasihima, na usiasi hizo ziwili, nafsi na shetani. Wa inhuma, na zikiwa hizo mbili, ma Allahka, zimekudhihirisha na swaha wewe, zimekusafishia wewe anusa na swaha, fatahimi, tia shaka. Yani nafsi ya shetani ikiwa nimekwambia fanya jambo la kheri, basi litie shaka, jaribu kulitunga na uliangalie, kwa sababu shetani mara nyingine hukufanyia jambo la kheri ili akupate, akakufanya usome, kumbe ni yako kusoma, wataka ujifakhiri, wataka ujioneshe, wataka watu wakuelekee wewe, wataka upendwe.
Pengine kule kusoma ufanya wewe ndio kaanza kufanya ria, kujionyesha wewe mwanachuoni, kujionyesha wewe ndio hivi, wewe ndio wajuao, watu wote wameangamia. Kule kufanya ibada pengine ndio kaambia idha samitu rajula yaqulu halaka nasu fa huwa ahlakuhum wa fi riwayati fa huwa ahlakuhum. Ukisikia mtu usema watu wameangamia, basi alioangamia kwanza ni yeye. Wala tuti, usisikize minuma hawa wawili shetani nafsi khasman, mtesi. Yaani ukiona nafsi yako na akili yako za teta, usifanye shetani ndo hakimu wako. Ukiona shetani na akili yako za teta, usifanye nafsi ndo hakimu wako. Fala tutiu minuma khasman, usimtii hizo mbili, nafsi ya shetani khasman, ikiwa ni mtesi, wala hakama, wala kama mwenye kuhukumu. Maana mahakimu twajua zile hukumu zao namna gani, na ule mtesi twajua hukumu zao namna gani. Fa anta, na wewe taarifa jua kaida alkhasmi, zitimi za mtesi, walhakami, na mwenye kuhukumu. Siku zote mtesi huwahonga wale mawakili, akawahonga wale majaji, akatumia ujanja hunu na hunu, na wale mahakimu na wale majaji na makadhi wajua namna gani wakihongwa. Mwizi atashikwa wewe tu, mwizi akosa atakurudia wewe, mwizi wewe ndio utatozwa faini, utashindwa wewe. Haki ni yako, kitu ni chako, mwizi utakuwa umeshindwa na wewe utalipa. Astaghfirullah, na muomba istighfari Mwenyezi Mungu, min qawlin, kutokana na neno, bila amali, bila mali. Mimi naleta istighfari lakini sifanyi mema. Nataka kuleta istighfari ufanye mema, sio istighfari ya maneno bila vitendo. Wewe shika tasbih, astaghfirullah, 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 kumbe vitendo zako zile. Ukitoka hehe, dhahiru Idris wa batinu Iblis, nde yako watu kuna ni Idris huyo maka Idris, lakini batinu Iblis, lakini ndani yako ni Ibilisi wewe. Watu kuona na majoho, kuona na ziemba, kuona na msara, kuona na mabakora, kuona na tasbihi hilo. Pengine upige kiemba kama tairi ya gari ile, yani tasbihi ile itaonekana tasbihi mpaka ugagaa chini ile. Kumbe shetani mkubwa ni wewe, ndio upate nafasi tu, zote uzivoka zika kando. Ukaleta istighfari, lakad nasabtu bi, nimejinasibisha kwake yeye, naslan, kizazi, lidhi hukumi, kwa tasa. Asema kila istighfari bila kufanya mema ni kama mtu asozao, mwambie ana mtoto, mtu azae, mwambie kijana chake yule amemzaa wapi yule. Amartuka alkhaira, nimekuamrisha wewe khairi, lakini ma tamartu bi. Imamu Busiri asema wewe nakuamrisha khairi, lakini khairi yenyewe mimi siifanyi. Wamastaqamtu, wala sikulingana. Fama qauli, halikuwa neno langu lakastaqimi lingana. Yani Mabusiri tupigiliza sisi kwa wengine waamrisha watu kheri wala hawafanyi wao. Ya ayyuhalladhina amanu lima taquluna ma la tafalun, mbona msema msiwafanya? Kabura maqta inda Allah taqulu ma la tafalun. Ni makosa makubwa sana kuamrisha watu kheri wafanye na kuwakataza mabaya ukawe wafanya. Atamuruna nasa bil khair, atamuruna nasa bil birri wa tansawna anfusakum antum tatluna kitaba fala taqilun. Muamrisha watu mema na nyinyi nafsi zenu masahau. Jamaa swalini, wewe ndio utariku swalati. Jamaa swalini kwa jamaa, wewe ndio swali jamaa. Jamaa msizini, mzinifu mkubwa wewe. Msijepe jizi kubwa ni wewe. Haifai, makosa makubwa sana. Wala tazawwatu, wala sikuchukua zawadi kabla almauti, kabla ya kufa, nafilatan. Yani sema mimi sikuchukua zawadi zozote, maana atakayochukua zawadi huko, watazawadu fa inna khaira zadi attaqwa, mche Mwenyezi Mungu wana. Wala tazawwatu, wala sikuchukua zawadi kabla almauti nafila, mimi sikufanya sunna yote, wala muswali, wala sikuswali siwa fardhi, sikuwa faradhi, wala masumi, wala sikufunga. Hapa Imam Busiri asema yeye alikuwa haswali isipokuwa ni faradhi tu, na afungi isipokuwa faradhi tu. Je, Imam Busiri alikuwa haswali sunna? Je, Imam Busiri alikuwa hafungi sunna? Maana yake Imam Busiri swala zake za sunna na saumu zake za sunna akizifanya ni faradhi. Akizifanya vipi? Akitaka kuswali sunna husema nimeweka nadhiri kuswali kablia, ile kablia ni faradhi. Nimeweka nadhiri kuswali baadia, baadia ni faradhi. Nimeweka nadhiri kuinuka usiku tahajjud, ile huwa ni faradhi. Nimeweka nadhiri kufunga Jumatatu, huwa ni faradhi. Nimeweka nadhiri kufunga Alhamisi, ni faradhi. Make jambo la sunna lolote ulitia nia nadhiri likawa ni faradhi. Nimeweka nadhiri kusoma Qurani, na nadhiri na hukumu zake, usijiwekee tu nadhiri wewe.
Ukiweka nadhiri uhakikishe umeitimiza. Usipotimiza nadhiri utasumbuka. Ukiweka nadhiri lazima ile jambo, hata kama jambo dogo linaweza kuwa ni faradhi. Ukiweka nadhiri ya kunyoa kipara tu, basi lazima unyoe. Usiponyoa utapata madhambi. Ukiweka nadhiri ya kufunga lazima ufunge. Sasa basi nitaitangua. Nadhiri haitanguliki. Nadhiri ni kufanya jambo kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu. Basi inshallah mpaka hapa tumekoma. Tumeeleza fasulu ya pili kwa mtu asitii nafsi, asimtii shetani, asitii hawa yake, na jaribu kurudi kwa Mwenyezi Mungu, na aliye na ogope zitindi za ndaa na shibe na ihalifu nafsi na shetani. Na ukisema kitu wewe ukifanye, ukikataza kitu na wewe ukiepuke. Wallahu wa rasulu alam.